Sasa juzi, yani huyu kijana hakaagi hapa sana, kukaa kwake ni Nyarugusu, lakini ni mpangaji wangu, amekaa hapa ana mwaka basi. Juu amekuja ana wiki hiyo moja, alipofika hapa amefika kawaida kama anavyofikaga, akachukua nguo zake akafua juzi, amemaliza kufua nguo zake akaanika juzi hiyo, akafagia na uwanja huu akamaliza. Jana asubuhi sikumuona, ila muziki unalia ndani ya nyumba. Nikajua yumo. Tumeshinda hivyo, limefika jioni tumelala. Asubuhi leo tumeamka, huyu mbona hajaamka asubuhi? Kunawa anavyoamkaga kwenda kunawa nje. Basi tumekaa pale sasa tunajiuliza, labda yumo, mbona muziki unalia? Na simu inalia ndani ya nyumba. Basi kidogo tu mme wangu akafika, simu ikapigwa na mama yake mzazi, anasemaje? Jamani, nauliza kijana wangu yuko hapo kwenu, anaendaga Nyarugusu. Kasema huyu ngoja nimuamshe. Nikatoka huko nikaenda kupiga mlango, hodi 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 hapa, kimya, hodi hapa, jamani, mbona unaliza tu muziki wewe, ufungui mlango wakati tunakuita? Mzazi wako anakuhitaji, anakuita Mwanza huko, fungua mlango. Naona kimya, nikaona hamna, niamke niende wapi? Kwa balozi. Kaenda kwa balozi, balozi, mimi mpangaji wangu mlango afungue, ila juzi alikuwepo alifagia na uwanja, lakini jana sikumuona, lakini leo namuamsha haamki, na mzazi wake anamuhitaji, anamuita. Hey, yupo. Basi tukatoka huko na balozi, tukaenda nyuma ya dirisha, pasua dirisha tuangalie mtu yuko wapi, hatumuoni kitandani. Kwa hiyo yuko wapi sasa? Mbona hata kitanda chake hicho hapo tunakiona, lakini mtu haonekani. Haonekani. Basi tutafuta sasa. Balozi asema sasa tafuteni nani tubomoe huu mlango tuangalie kilichomo ni nini, labda yumo anaumwa. Akasema sawa, bomoa mlango. Ndio tunamuona yuko amejining'iniza juu ya dari. Huyu kijana sio kusema alikuwa na maisha ya shida sana, hamna. Na kwa sababu alikuwa anauzaga mitumba, anabeba huku nguo anapeleka Nyarugusu kuuza, anaenda kwenye kazi zake, anarudi. Akirudi, akikaa Nyarugusu anamaliza hata miezi miwili, anarudi hapa. Anaweza akakaa hapa wiki moja, akarudi kazini kwake. Ndio maisha yake aliyokuwa nayo.
Mimi nimeamka zangu asubuhi nikafanya mambo yangu kama kawaida. Nilipofanya mambo yangu kama kawaida, baada ya hapo jirani akaja. Akaniambia una taarifa gani? Nikasema sina taarifa yoyote kuhusu nini. Huu mtaa wetu kuna mtu kajinyonga, na mimi kuna mtu kajinyonga, wapi? Hapo kwa Mama Obo. Basi na mimi sikuwa naiana kwa sababu ni karibu, ndio nilikuwa nimekuja kuangalia tukio. Kweli nimefika kuchungulia nikamkuta kaka kajinyonga. Sasa kwa kweli inahuzunisha sana. Na ukiangalia ni bado kijana. Sasa hatujui ni kipi kimemsibu. Mimi nilikuwa naomba ushauri wangu kwa vijana, wanapopata tatizo labda wajaribu kuliweka kwa watu ili wasaidiwe, aidha wafanye namna yoyote ile kwa ajili ya kulitoa hilo tatizo. Ila lakini tatizo la kusema kwamba eti kujinyonga, sidhani kama hiyo ni sehemu moja ya kuondoa tatizo kwa kweli.